Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu. Faminhum man amana wa minhum man kafar. Walau sha'a Allahu maqtatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Leo tunasoma aya 253 ya sura yetu hii ya pili. Inasema tilka rusulu, hao ni mitume aliyowatuma Allah kufikisha ujumbe wake kwa wanadamu duniani. Faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa mitume nao wametofautiana fadhila, ubora wao, na wao pia wako katika viwango tofauti. Tumewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kazi moja wamepewa, lakini hadhi zao mbele ya Allah tofauti. Minhum man kallama Allahu, miongoni mwao au baadhi yao Allah ameongea nao wakasikiana sauti. Warafaa ba'dahum darajatin, na wengineo hata kama hawakuongea na Allah, lakini Allah amewanyanyua daraja yao. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa ambaye ni miongoni mwa hao mitume tumempa kitabu chenye kubainisha mambo waziwazi. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa msaada kwenye kazi yake kwa kumtumia Jibril ambaye ndo anaitwa Ruhul Qudus. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana, wasingezozana, wasingepigana watu walioishi baada ya hao mitume. Kama Allah angetaka, hata huyo huyo wa mwanzo Adam angetosha kwamba kizazi chake chote kikarithi ule mwongozo wake, maadili yake, mwenendo wake. Angetaka Allah awafanye watu wawe hivyo, kusingekuwa na hitilafu, pasingezuka mizozo au magomvi au vita, wote wangenyoka. Na aya zinazothibitisha hilo ni nyingi kwenye Qur'ani. Walau shaa Allahu lahadakum ajma'in, kama Allah angetaka angekuongoeni nyote mngekuwa wacha Mungu. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, anaambiwa Mtume, kama Mola wako angetaka viumbe wote wanaokuja hapa ardhini wangekuwa waumini, wangeamini. Lakini kawaacha huru na wana khiari zao, wakapewa mtihani wakiwa wako huru na wana khiari. Kwa hiyo uhuru wao na khiari yao ndiyo inaowafanya watofautiane, wakapatikana watu tofauti. Wengine wakapenda na wakachagua dunia, wengine wakapenda na wakachagua akhera. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana watu waliokuja kuishi baada ya kuondoka mitume. Wangefuata ule ule mwenendo wa mtume, wangemthamini hata kama hayupo, wangemheshimu na wakamtii. Kama Allah angetaka afanye hivyo, ingekuwa hivyo. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinati, baada ya kushakuwajia ubainifu. Huyu mtume alipokuja sikapewa ubainifu, kapewa kitabu. Kama sisi mtume wetu kishaondoka, lakini kitabu kipo, ndo hiki tunasomeshana cha Qur'ani. Lakini kuna wanaokikubali na wengine wakaona it's good for nothing, hakina maana yoyote. Kuna wanaokithamini na wengine wanaona hakifai. Kuna wanaoishi kwa muongozo wake na wengine wanasema huu hauna nafasi kwetu. Lakini kitabu kipo. Tunaambiwa kwamba kitabu hichi kuna mtume alipewa, kaishi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kama angetaka Allah tungenyooka sote tukamfuata huyo mtume. Lakini walakin ikhtalafu, lakini watu wanakhtilafiana. Watu hawana dhamira au lengo moja, kila mmoja ana personal interests zake. Faminhum man amana wa minhum man kafara, wanapatikana katika watu ambao wanaamini kilichomo kwenye huo ubainifu au kwenye hicho kitabu. Wa minhum man kafara, wengine wanakikana, wanakataa, wanafata vitu vingine. Ule uhuru na khiari waliopewa, basi wanajifanya wana haki ya kuchagua, hichi sikitaki, nitachukua hichi. E bwana, hicho tumeambiwa kibaya, mimi ndo nimekipenda. Anafata alichokipenda. Faminhum man amana wa minhum man kafara. Wako huru watu, kwa hiyo uhuru wao wanautumia wanavyoona sawa. Miongoni mwao watu wako wanaoamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao, na miongoni mwao wako wanaoukataa, wanaukufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, hata kama kuna waumini na wanaokuwa sio waumini, kama Allah angetaka wasingegombana hawa, wasingepigana. Walakin Allaha yafalu ma yurid, lakini Allah kayaachia mambo yaende kama mnavyoyaona, kwa sababu Allah hufanya anavyotaka, kataka iwe hivi. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatalu, wasingepigana watu. Walakin Allaha yafalu ma yurid, lakini Allah anafanya anavyotaka. Kataka iwe hivi, kawapa watu uhuru, kawaacha wakiwa wana khiari zao, akawaletea muongozo wake, akawaambia watakaoukubali watapata nini na watakaoukataa huu watapata nini. Kila kitu wameambiwa, lakini wako huru na wana khiari kuchagua watakalo. Sasa hapo kwenye uhuru na khiari ndo panapo mtihani wao watu. Wako watakaofaulu na wako watakaofeli mtihani huo. Tunasoma aya hiyo leo. Lamma dhakara taala fil ayati sabiqa, baada ya Allah kututajia kwenye aya tulizopita hapo nyuma, Istifaa Talut, katutajia uteuzi wake wa kumteua Talut. Ni mtu mwema miongoni mwa Banu Israili. Allah akamteua akampa dhamana ya uongozi. Haijaambiwa kwamba huyu ni mtume, lakini tuliambiwa viongozi wa taifa la Israeli walikwenda kwa nabii wao wa wakati huo, wakaomba wateuliwe kiongozi atakayeongoza vuguvugu la ukombozi wa nchi yao, taifa lao. Kiongozi waliyemuomba Allah akawateulia huyu Talut. Kwa hiyo baada ya huko kutujulisha Allah kisa cha uteuzi wake kwa huyu jamaa ala Bani Israil, kamteua awaongoze Banu Israil, na kafanya kazi yake vizuri kama tulivyopitia aya. Wa tafdhili Daud alaihim, na pia Allah kwenye aya zilizopita ametuonyesha utukufu wake aliyompa Daudi juu ya wana wa Israeli wengine. Daudi ambaye kwa umri alikuwa ni mdogo, juu yake kuna watu wenye umri mkubwa, kuna watu wazoefu wenye elimu za fani mbalimbali, lakini Allah akamfadhilisha Daudi, akafanya kazi moja kubwa na muhimu kwa taifa lake na akapata matukufu kama yalivyoambiwa. Allah akampa ufalme baadaye, akampa utume na akamfundisha elimu za mambo mbalimbali yanayolaiki kwenye maisha yake ya majukumu ya kazi yaliyopewa. Kwa hiyo Daudi kafadhilishwa kuliko wana wa Israeli wengine bilmulki wanubuwa, kafadhilishwa kwa kupewa ufalme na kwa kupewa utume. Thumma, kesha baada ya aya hizo, khataba rasulahu sallallahu alayhi wasallama, Allah anamhutubia, anamsemesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye aya tunayosoma leo. Hiyo kama alikuwa anasimuliwa matokeo ya zamani ambayo hakuwepo yalipotokea, sasa anaambiwa, anasemeshwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam biannahu minal mursalin, anaambiwa na wewe ni miongoni mwa watu niliowatuma, kama hao ninaokusimulia. Hao niliwatuma na wakatekeleza majukumu kwenye mazingira magumu kama unavyosimuliwa, na wewe ni katika niliowatuma, na utafanya kazi yako, utakumbana na changamoto nyingi. Kazi hii ina mazingira magumu sana. Wa kana dhahiru lafdhi yaqtadhi at-taswiyata baina ar-rusuli, maneno ya wazi, dhahiri ya matamshi yaliyopo inaonyesha kwamba jukumu la mitume waliotumwa na Allah liko sawa, jukumu lao ni moja, lakini kwenye hadhi wanatofautiana kutokana na ufanisi au mazingira ya kazi zao, wanatofautiana, jukumu lao ni moja. Baada ya hapo, dhakara fi hadhihi alaya, Allah ametaja katika aya hii anna almursalina laisu fi darajatin wahidatin, hawa mitume hawako katika level moja, hawako kwenye daraja moja, wanatofautiana vyeo kama wanavyotofautiana watu kwenye serikali. Kuna vyeo tofauti tofauti, wengine wako juu, wengine wako chini kidogo, wengine chini, wako hivyo. Aya inatufunza kwamba anna almursalina laisu fi darajatin wahidatin, hawa mitume nao pia hawako kwenye daraja moja, bal ba'dhuhum afdalu min ba'd, bali baadhi yao ni wenye fadhila zaidi kuliko wengine. Kama yakunu tafadhulu baina albashar, kama ilivyo tofauti ya thamani au hadhi baina ya watu kwenye jamii yoyote, hawafanani watu. Kwa hiyo na hata mitume hawafanani. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tilka rusulu, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, hao ni mitume. Aya tulizopitia zimemtaja Musa alayhi salam. Alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa, katajwa Musa hapo. Baada ya Musa wakaja anbiya, mitume anbiya, sio mursalina, wakawaongoza watu wao kwa Taurati ile ile ya Musa, na wakatumia sheria zile zile zilizomo kwenye Taurati. Mtume mwingine aliyetajwa katika hizo aya tulizopita ni Daud alayhi salam, wa atahu Allahu almulka walhikmata wa allamahu mimma yasha. Daud ni rasulu min almursalin. Halafu hapa ametajwa Isa alayhi salam, pia alikuwa ni mtume kwa Banu Israil hao hao, naye kapewa kitabu cha Injili, na mtume wetu naye ndo akaambiwa kwenye aya ya 252 kaambiwa wa innaka laminal mursalin. Kama unasoma unataka uzoefu wa kazi hii, angalia wenzako, machungu waliopitia, ugumu wa kazi walizofanya, nawe ni miongoni mwa hao. Hiyo kazi sio lele mama uliopewa, na wewe ni miongoni mwa hao mitume. Tilka rusulu, hao ndo mitume, na hizo ndizo dhamana walizopewa, na hayo ndiyo majukumu yao ya kazi walioyatendea kazi, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Faddalna ba'dahum ala ba'din, hao mitume wako kwenye tafdhili tofauti, tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, kila mmoja ana hadhi yake. Yani ulaika rusulul kiram, hao mitume watukufu tunaokusimulia, alladhina qasasna alaika, ambao tumekusimulia habari zao. Ulaika rusulul kiram, hawa mitume watukufu, alladhina qasasna alaika min anbaihim ya Muhammadun, ambao habari zao tunakusimulia ewe Muhammad. Hum rusulullahi haqa, hao ni mitume wa Allah kweli. Lakini angalia jinsi walivyopingwa kama wewe unavyopingwa, jinsi walivyokuwa na maadui kama wewe ulivyo na maadui. Sio hoja kwa sababu katumwa na Allah basi kazi yake iwe nyepesi, yuko kwenye msaada wa Allah. Kazi ndo hiyo, na machungu waliopitia ndo hayo, kama unavyosimuliwa, na wewe ni miongoni mwao, umepewa jukumu hilo. Hao ni mitume kweli, tumewatuma kwa watu, lakini angalia historia zao na mazingira ya kazi walizofanya. Waqad faddalna ba'dahum ala ba'din, na kwa hakika hawa mitume hatukuwaweka daraja moja, wengine tumewaboresha, tumewatukuza juu ya wengine. Fi rifati wal manzila, kwenye hadhi na vyeo vyao wako tofauti. Wal maratib, ndo hiyo hiyo vyeo, alali ya vya juu kabisa, wanapitana daraja, wanapitana daraja. Ni mitume wote, ni mitume, jukumu lao la kazi ni moja, lakini wanatofautiana daraja. Minhum man kallama Allahu, katika hawa mitume tulokusimulia yupo ambaye aliongea na Allah. Wewe hujafanyiwa hivyo, na sio wote waliofanyiwa hivyo, lakini minhum man kallama Allahu, kama Musa alayhi salam, kasikia sauti, anaulizwa akajibu, akapewa maelekezo akatekeleza. Yani wanaongea.
Na yeye anaongea, anaomba maelekezo, wanabadilishana, kaongeleshwa kwa sauti. Minhum man kallama Allahu, katika hao mitume yupo ambaye Allah aliongea naye. Minhum man khassahu Allahu bitaklimi, miongoni mwa hao mitume tuliokusimulia wako ambao wana specialization ya kuongeleshwa na Allah, wamefanya conversation bila wasitatin, bila ya kutumia media wasita, wote wanaongeleshwa na Allah, lakini hutumwa malaika kamwambie fulani afanye jambo fulani, adhibiti jambo fulani. Ni maongezi, lakini kwa kupitia wasita wa malaika.